Kwingineko, chama cha maskauti nchini kimeanzisha mpango wa kuwapa wanafunzi mafunzo na ujuzi wa maisha ambao utawafaa sasa na maisha ya baadaye. Mwandishi wetu Collins Shitiabai ametuma taarifa ifuatayo.
Katika shule ya msingi ya Makutano mjini Kapenguria, bila shaka ni wanafunzi wa shule za msingi na upili ambao ni maskauti wanaendelea kunoa weledi wao hapa, wakikiri kuwa itawasaidia katika maisha yao ya sasa na baadaye. Vitu hivi vilivyotengezwa kwa ustadi zikiashiria kuwa wako tayari kutekeleza haya wakiwa likizoni na hata katika maisha yao ya baadaye.
Na saa hii imenisaidia kwa sababu saa hii inatusaidia kuwa tunakuwa tunapokuwa wakubwa tunawajibika. Inatufunza tuwajibike.
Nilikuwa na passion ya kujoin scouting. Nilikuwa darasa la kwanza. Nilikuwa na yani ile moyo kwa sababu najua scouts wanaweza, they creative, wanaweza tengeneza vitu.
Pia naweza jenga tent na miti, naweza tengeneza vitu kama meko, kama vile meko kama hii tulitengeneza tukiwa shule, na tena pia tukatumia biogas. Pia nikakuja kujua that hizi vitu zote zinaweza saidia the citizen at large.
Maafisa wa chama cha maskauti nchini tawi la Pokot Magharibi wanasema ujuzi unaotokana na maskauti una umuhimu mkubwa sana, kwani wanafunzwa huduma ya kwanza, maadili mema na kutumia mali asili bila uharibifu wa mazingira katika shughuli zao za kila siku. Hivyo basi pana haja kwa wanafunzi wa shule zote kukumbatia wanachama huo.
Natumia scouting using locally available materials to enlighten my girls so that they have a skill in them. Even after their Form 4 out there, they can have them, they can work on them, they can polish them so that they can earn a living out of them.
Wakitoka hapa huwa tunapeana certificates kwa teams number 1, number 2, number 3 kwa kila category. Tuko na category mbili, chipukizi na mwamba.
Aidha, uhaba wa pesa ni mojawapo ya changamoto inayoathiri chama hicho kuendeleza mafunzo katika asasi ya elimu ili kuongeza idadi ya wanaopata ujuzi wa kimaisha.
Identify sites in every sub-county mahali watakuwa wanafanyia trainings yao na mambo yao ya skauti, including retreats. Government land dedicated for such purposes. Hata sometimes ukienda mahali pengine unakuta retreat centers mahali watu huenda kufikiria na kufanya mambo zao na kuongea na kujifunza vizuri.
Hatupati funds kutoka mahali popote, ni sisi wenyewe kujisimamia ama walimu wakuu watu support, na wakati mwingine kama umeandika proposal unaweza pata support.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi ambaye pia ni kinara wa maskauti kaunti ya Pokot Magharibi akiitaka Wizara ya Elimu kuhamasisha umma umuhimu wa mtaala mpya wa CBC, kwani yanayotekelezwa na maskauti yanaendana na mtaala huo.
Hii system iendelee kufundishwa, kila mtu aelewe.
Maskauti hao walipiga kambi katika shule ya msingi ya Makutano kaunti ya Pokot Magharibi, huku washindi wakipata fursa ya kuwakilisha kaunti ya Pokot Magharibi katika mashindano ya ngazi ya juu. Ndio mojawapo ya mikakati ambayo chama cha maskauti nchini imeweka ili kuhakikisha wanafunzi wanapata ujuzi wa kutosha kupitia kupiga kambi hapa.
Yenu kubwa ya wana scout. Nimeambiwa mambo ya scouts ilianza mwaka 1907, 1907,
Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
ilianzishwa na mzungu.